Pongeza Samia mwana su kadole ponge pongeza Samia mwana su kukunya msaada kukunya msaada ana mwana pong kukunya.
Ya Mwang'ombe imefunguliwa na Mheshimiwa Atek Ng'wilabuzu Ndatwa Ludigija, Mkuu wa Wilaya ya Kwimba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asubuhi hii niungane na wananchi wenzangu wa Mwang'ombe kukukaribisha mahali hapa, na lengo kubwa likiwa uweze kutufungulia zahanati yetu na ianze kazi. Kwa hiyo gharama ya mradi ukichukua kuanzia mwaka huu 2016 walivyoanza mpaka sasa wametumia milioni 60.3.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wote kwa kujitoa kwenu. Hongereni sana. Leo hii tuko hapa, tumekutana hapa ni kutokana na juhudi zenu mlizozianza mwaka 2016. Nimeambiwa mlichangia mkaanza na shilingi milioni 7, mkajenga jengo mpaka likafikia hatua ya boma, na baadaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulimweleza, na mkurugenzi amekuwa akifuatilia kwa karibu na kuhakikisha maboma yote yanawasilishwa. Rais wetu kwa sababu ni mama na anajua namna akina mama wajawazito na watoto wanavyohangaika kutafuta huduma, aliamua kuleta hapa shilingi milioni 50. Naomba tumpigie makofi. Na nitumie nafasi hii kupitia mkutano huu kuambia viongozi wengine wa kata zingine na vijiji vingine ambavyo havina zahanati waige mfano huu mzuri wa kijiji cha Mwang'ombe. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza mkurugenzi mtendaji, wakuu wa idara na vitengo kwa namna ambavyo baada ya rais kuleta fedha nao hawakubaki nyuma. Tumeingia mle ndani, tumekuta kuna vitanda, kuna dawa na vifaa vingine, vifaa tiba. Hivi vyote vimefanyika kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Naomba nao mwapigie makofi. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi, fedha hizi zinazotekeleza miradi hii zinatoka kwenu. Wito wangu mimi kwenu, lipeni ushuru na mapato mbalimbali ya serikali ili miradi kama hii iweze kutekelezwa kwenye maeneo tofauti tofauti ya wilaya yetu. Tunapolipa ushuru, tunapolipa kodi bila kukwepa, matunda yake ni haya. Maana yake kwenye zahanati hii nimeelezwa inaenda kuhudumia zaidi ya watu 3,000. Wito wangu kwenu akina baba na akina mama ambao leo tumebahatika kuwa pamoja hapa, kuhakikisha pale unapoona dalili za kujifungua unawahi kwenye zahanati hii ili uweze kuokoa maisha ya mtoto na wewe mwenyewe. Jambo lingine ni muhimu sana, kwa sababu leo zahanati hii tumeifungua. Niwaomba akina mama wajawazito, unapopata ujauzito miezi mitatu ile ya kwanza ile, anza kuhudhuria kliniki.
Jina naitwa Jenny Christopher Matalu. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutujengea hospitali ya Mwang'ombe. Tulikuwa tunateseka, hospitali zilikuwa ziko mbali. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Suluhu Samia kwa kutujengea hospitali ya Mwang'ombe.
Jina nimeitwa Ndalawa Lumala Kelele. Nimeshukuru kwa kutuletea zahanati Yule rais wetu Samia, wote na waongozi mnashukuru sana.
Bila betundi geta sabi